Kwingineko, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amekosoa makadirio ya bajeti akilalamikia ufadhili duni wa sekta ya elimu. Akizungumza katika siku ya elimu ya Mashariki ya Murang'a, Nyoro alisisitiza kuwa shilingi bilioni 5 za mitihani hazitoshi, akibainisha kuwa kiasi halisi kinachohitajika kwa ufadhili wa mitihani nchini ni shilingi bilioni 11. Nyoro amesema kuwa pengo kubwa hilo ni pengo ambalo linaweza kuathiri ubora wa elimu.
Pesa ya capitation katika ile budget ililetwa na National Treasury katika bunge, pesa ya capitation was not enough. Ya primary school, ya secondary schools, it wasn't enough. But even more astonishing, pesa ya examination, there was nothing, it was zero. Sasa wakajaribu wakafanya ukarabati kidogo, ile capitation haikuwa inatosha, wakakata zaidi bilioni 5 ikapelekwa katika atidio ya examinations. And examinations in Kenya require 11 billion Kenya shillings. So I want to request the policymakers in this country, let us not make a budget of lying to ourselves and lying to our development partners. Tunataka tutengeneze bajeti ambayo tunaonekana hatukopi sana, but we are just postponing the problem. When we give examinations 5 billion shillings, and we know all of us ya kwamba exams Kenya, it will require 11 billion Kenya shillings. We are just telling the invigilators and we are just telling those who will be marking that there is no money to pay them.